Mimi niliwahi kuumwa siku za nyuma kichwa. Niliwahi kuumwa kichwa. Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullah alayh akanipeleka kwa mmoja kati ya rafiki zake Mzingani, wanaijua Tanga, wanaijua. Kufika yule mzee alivyoambiwa na yule alionipeleka, huyu ni mtoto wa Sheikh Muhammad Ayubu anaumwa kichwa. Unaitwa nani baba? Nikamwambia mimi naitwa Walidi Alhaji. Wakati huo mdogo, kisauti changu chembamba, mwembamba, na mimi mwenyewe nikisimama hujui mbele wala nyuma, mwembamba kama kalamu hivi. Naitwa Walidi. Walidi baba, umri wako? Nikamtajia wakati ule, akasema haya, hebu inama. Kuinama shibriz, akapima kichwa changu. Alifuma, ah, maskini, kichwa kikubwa hiki, zaidi ya umri wako, zaidi. Ndio nikajua kumbe kuna saizi ya vichwa kwa mujibu wa umri.
Hatari.
Akamwambia aliyonipeleka, haya, upesi mnyoe upara huu, upesi. Nikapigwa kipara, kipara dongo kabisa namna. Akaondoka yule mzee mwenyewe huko. Baadaye akarudi na vitu vingi vijani jani nini. Nilichokijua mie pale ni hina. Unaijua hina hii ya kina mama hii ya kuponda, ile nilijua, lakini yale majani mengine wakati ule sikuyajua. Sasa hivi najua eh? Wakati ule sikujua. Akaponda ponda pamoja, sawa, akanipaka, ilikuwa kama uji hivi mzito mzito, akapaka kichwani, akakandika, kisha akachukua jani la mgomba akanifunga kama kofia, akafunga na uzi vizuri, akasema kakae siku tatu usitie maji kichwani, baada ya siku tatu uje. Hakunipiga sindano wala hakuniweka ile pima joto. Nikakaa ndani ya siku tatu zile, kila siku nakisikia kichwa sasa kinarudi ta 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 ta, kinarudi kwa nguvu sana, spidi yake kali. Lakini nimeambiwa siku ngapi? Tatu, kitu kama hivyo. Nilivyorudi tena akamwambia yule alionipeleka, haya muoshe kichwa chake. Nikaoshwa vizuri, kikatokea kile kipara tena. Akapima mwenyewe, akasema do, nimekipunguza zaidi.
Wabil amthal.
Mmenielewa? Wazee hao wapo, wazee kama hao sasa hivi. Hichi nimekipunguza sana, mtume mtoto wa watu ya Rabbi. Safari akatafuta maji tu na kalamu na zaafarani, sawa. Akanambia weka kichwa, akaniandika. Lakini ananiandika huku nasikia anasoma soma vitu. Ah, nenda uje tena kesho kutwa. Kwenda nikaoshwa, kupima sasa barabara, sijaumwa tena kichwa kile tangu miaka hiyo mpaka leo. Ndo mganga huyo. Huyo nani? Mganga. Sasa hivi mtu mwenye kujua tiba hizo, mmetiwa mafikra na mawazo eti mchawi. Na ndio maana yanakuja maradhi makubwa kama haya, saa nyingine ni madogo sana haya, lakini kwa sababu kila mtu wa vile mmemwona mchawi, ndio hivyo.